Blaza Mapunda, yani hapa najisikia ni mwepesi, najisikia viungo vyote vimelainika. Hebu nishike usikie ninavyotetemeka. Nishike usiogope. Ish.
Unajua sisi makaka wa mjini kuna wakati tunajua tu kwamba huyu ana tatizo gani. Mimi nilivyokutazama kwa umakini sana, niligundua mdogo wangu kichupa kimejaa. Nikasema leo nina kila sababu za mdogo wangu kumkabidhi funguo akafanya ya kwake. Na kweli naona umerudi na kuona kabisa mdogo wangu mwepesi. Safi.
Blaza Mapunda, uishi vyema miaka 100 hapa duniani. Hauna baya blaza, umepoa, umepoa.
Mimi nikupongeze kwenye hilo na nilijua utaniangusha. Lakini mdogo wangu hujaniangusha. Nimeisikiliza show yako kwa umakini mwanzo kati mwisho mwisho sikuwepo, nikaamua nitoke kwa sababu nilikuwa naona mambo yanaenda kuharibika. Lakini umepiga show vizuri. Na kitu kingine cha kukupongeza, mimi nilijua wewe unafanya ile michezo ya Sodoma na Gomora. Lakini kumbe mdogo wangu unajiheshimu na unajitunza, hujafanya. Nikaweka tena kisikio namna hii. Nikasema labda huyu kijana anaweza kwenda chimba unye. Wala hujashughulika na hizo habari. Hivyo ndivyo inavyohitajika. Kwa sababu ukifanya hii michezo ya chimba unye au ya Sodoma na Gomora, kuna kipindi itafika wewe utapigwa pipe kwa ajili ya kunyonywa uchafu. Sawa? Alafu kesho kwa Mungu wako huwezi kuonana naye kwa sababu vitendo vyako vya kishenzi. Lakini mdogo wangu lile geto litabaki kuwa vile vile, hamna moto utakaolipuka pale ndani, kila kitu kitakuwa vizuri. Nikupongeze sana mdogo wangu. Ah! Kaka nilikuwa nasikia kama maji ya ugoko tu. Chua chua chua. Ah, Msomali wewe.
Baba Blaza Mapunda, nikwambie kitu. Unajua kuna siku nilikuwa natoka from South Africa to into in Switzerland, nika cross pale in Jamaica, nika cross in Niger, nikatokea kule kulia, unaona kutoka Niger kulia hapa, mkono wa kulia hapa ukikata unatokea New York. Sasa kabla hujafika New York, hapa kuna njia panda hapa ya Oman na Turkey. Sawa. Nilivyofika pale nikasikia kuna mashindano. Wazungu wananadi. Sisi tunawashinda wa Afrika uwezo. Sisi tunawashinda Afrika uwezo. Brother, roho ikaniuma, nikatamani hadi kulia, roho ikaniuma sana. Kwa nini wazungu watambe? Sisi wa Afrika tupo. Nikapata hasira. Sasa pale walikuwa wanagawa, mzungu unachukua one girl, mnaenda in the room, Mwafrika tena mnachukua one girl, mnaenda in the room. Nikaenda pale. Wenyewe wanajiweka wajui Kiswahili. Nikaanza sasa kuimba kwa Kiingereza ile. My name is Msomali, I come from to Africa. I love you she girl. I love you good girl. Oya, akanipa demu mmoja sasa. Oa, nimeingia naye mle ndani, nasikia tu nje na nilii, nasikia nje hizi ambulance za kubeba wagonjwa na zimamoto zimekuja. Wiu, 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 wiu. Nikajiuliza kuna nini? Kumbe napeleka moto baba hadi bati kule juu linaungua. Hapo akasema Africa is good. Kwa hiyo usichezewa Afrika eh.
Hapo umenizidi chuo iko. Niko chuo iko kama kile nilichosomaga mimi na bibi yako. Mimi na bibi yako tulisoma na sali moja.
Umeshtukia?
Umekula?
Blaza, tuachane na hayo. Kwanza blaza, niseme asante sana. I proud to be the brother like you. Your creativity. You are strong brother. You are good appearance brother. Hmm? So if I sit here with you my brother, I very happy more too much.
Mdogo wangu nimekuuliza umekula? Maana naona ushaanza mambo mengi.
Tatizo lako brother na wewe hujasoma samani, ila somesha hata wanao. Manake mimi nitakuwa nashindwa kuongea Kiingereza kwa nanili kwa kujiachia kisa na kana nyama hujasoma. Jitahidi basi somesha hata wanao brother.
Nenda kale usife.
Sasa jitahidi usomeshe watoto brother, sio nyewe msisome na watoto wasisome, sawa brother?
Hayo mapenzi uliofanya ulisoma.
Eh, yaishe.
We mtoto mpumbavu sana, sijaona mtoto mpumbavu kama wewe. Yaani mwanaume akikudanganya kidogo tu basi ushammanulia. Sasa umeenda kwa huyo, umemmanulia manulia huko, umejishaua shaua na kujipendekeza, kujiona kwamba we mzuri sana. Wanakudanganya tena, nakwambia wanakudanganya. Sasa ole wako huyo mwanaume ulienda kummanulia, siku mbili tatu uje uachike huko, uje tena, bibi, naomba sijui nisaidie hapa nini. Mimi sina msaada na wewe wa aina yoyote. Mtoto Gani usiyejitambua, usiothamini mwanamke wako. Jithamini kwamba wewe ni mwanamke, sio kujifanya. Ndio nyinyi mnajifanya mwisho mnaitwa maharage ya Mbeya maji mara moja. Kwa nini lakini?
Bibi unapenda tu kulalamika na kuongea sana. Sasa mimi mpenzi wangu kabisa ananipenda kwa dhati na mimi nampenda. Kwa hiyo mimi sikutaka kabisa kumkatalia, nimeona kabisa mtu ana mapenzi ya dhati na mimi. Alafu nyinyi pia tumeelezeana, yani tumeelezeana. Tumeenjoy. Ameenjoy. Yaani nimemwona kabisa sura yake yani natabasamu na mimi pia. We, bibi yangu, siongee sana. Alafu mimi nitoka kwenye majonzi ya Ndewa. Sasa nani angeniliwaza?
Mpumbavu wewe. Unadhani wana ndio wanavyokupitia hivyo ndio wanakufariji kitu gani? Nao wanakudhalilisha, unakudhalilisha tu. Unajidhalilisha tu. Umekuwa kama nani, jamvi la wageni. Utaniambia nini mimi wewe? Sasa nakwambia hapa umenikera, umenikera tena umenikera kupita maelezo ninayoeleza.
Kwanza hawezi kuniacha bibi. Alafu sasa hivi, enzi za sasa hivi sio kama zamani. Zamani tu miaka 4 5, Sasa hivi mtu hawezi kukubali kuuziwa mbuzi kwenye gunia bibi yangu. Kweli?
Taira wewe.
Udugu. Wapi tena?
Naenda hapo dukani mara moja mdogo wangu.
Kumbe shogangu nimechoka hapa, miguu inaniuma hatari.
Pole mdogo wangu, pole sana, pole. Naona na miguu yenyewe inapita pita hivi.
We naye ila tuende mbele turudi nyuma udugu wangu. Jamani yule kaka kajipanga, usimwone mdogo vile. Jamani, umeona ile geto lake? Hapa kabati, hapa kitanda, dressing table. Yaani geto lina kila kitu ndugu wangu. Pazuri, unajua pazuri? Dada, wewe umenizidi miaka lakini nahisi kabisa hakuna bwana wako yoyote ambaye mwenye geto zuri kama lile la Msomali. Jamani, bibi wangu ana geto zuri sijapata ona.
Mtoto una tamaa wewe. Dada una tamaa wewe. Hizo tamaa utazipunguza lini? Msomali anakupa nini wewe? Atakupa nini? Usizalishe vile alivyojaza vile vitu kule ndani ndo atakupa unachokitaka. Acha tamaa mdogo wangu, tamaa sio nzuri. Hapa ndani unakosa nini? Mbona hapa ndani na sisi tumejaza kila kitu. Kwa hiyo vile vya Msomali ndio vina thamani kuliko vya kwetu.
Asa nipe nini tena? Mimi namsifia geto lake zuri. Tena usipoangalia udugu wangu, yaani natamani kama nichukue makorokoro yangu ndani, nichukue miguo yangu, niende pale nikabwage pwa, nimwambie baba tuishi.
Mungu wangu jamani. Na kuchukua tena nguo uende ukazihamishe kwa Msomali.
Shoga yangu, nimekwambia hivi, natamani nibebe hivyo vitu, niende nikakae pale na bwana wangu. Sijui unaelewa? Shoga yangu. Kwanza ukiangalia pale kila kitu kipo. Alafu ukiangalia hapa mimi ndo naleta hela mara kwa mara, ndo tunakula. Ah, dada usilete habari hizo bwana, sio tamaa. Tunaangalia kwenye mafanikio.
Mdogo wangu, tamaa sio nzuri. Tamaa haifai. Wewe utajua mwenyewe na wewe Msomali wako.
Tatizo lako Agi, unadharau. Na hata hii mara ya mwisho wakati umekuja kilingeni kwangu ulifanya tu imradi bora liende, au kuonyesha kabisa ushirikiano wa dawa.
Kwani wewe mtaalamu, wewe si ulisema wewe tukifanya hiyo mara tatu ndio atanipenda, sio atakuja kunifuata? Aya, mbona kaondoka? Na hata kwa yenyewe hajaniaga.
Labda nikwambie kitu kimoja tu, hizo dharau zako ndo zinafelisha mambo yako. Mimi ndio Gwambuto, nina uwezo wa kurudisha kile kilichopotea. Nina uwezo wa kumtoa Ndewa huko alipokuwepo na akaja kwako akakupigia wewe magoti, lakini wewe haupo tayari. Nataka ushirikiano wako.
Si tulifanya vizuri mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Aya, wewe unataka ushirikiano gani tena tofauti na huo?
Tatizo sio kufanya, tatizo ushirikiano. Nataka ushirikiano wako. Labda nikwambie kitu kimoja. Kesho nataka uje kilingeni kwangu, na chochote nitakachokuelekeza basi nataka ushirikiano wako.
Sawa.
Hilo ndo tatizo lako, unadharau, kiburi. Katika maisha ukitaka kufanya kitu, kwanza amini, kisha ndo ukifanye. Lakini wewe unataka ufanye alafu majibu yaje mazuri, huwezi kufanikiwa.
Mimi Gwambuto sijawahi kufeli katika dawa zangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizo dharau zako unazozileta na hiko kiburi chako ndo kinachokufanya leo hii unatangatanga mtaa mzima na kila mtu atakuona wewe kama chizi. Kitu cha kujibu tu sawa, lakini mpaka ujifikirie. Sasa maamuzi ya kwako, kusuka ama kunyoa. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Usiinue kitanda.
Kwani hata sina hizo nguvu za kunyanyua kitanda mimi, nitatoa tu godoro.
Mzigo wako. Kwa bwana Chiko.
Sawa. Ila mjukuu wangu, hayo tuliyomfanyia ili ya kumnogesha nogesha. Sasa isiwe tena ndo kawaida tena. Sasa nayo umbanie banie kidogo.
Ah, bibi. We, yeye mwenyewe kaelewa. Hivi kuna mtu ambaye anaichukia asali ilivyo tamu? Ndo mimi sasa, gusa unase. Yaani sitaki hata kuhadisia bibi sana.
Sasa tena usimzoeshe.
Wewe ndo ndugu wangu, bibi yangu mwenyewe.
Banie banie.
Alafu bibi,
Angalau.
nimezungumza na Chiko kuhusu swala la Sakina, hii 40 yake. Ameniambia kuwa ataleta mchele, nyama na kiasi cha pesa, ili mradi tu hii hitma ipite vizuri.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mtoto aliyezaliwa katika tumbo linalostahili. Jamani, binadamu si ndio huyu? Tuombe nini tena? Tuombe donda? Yaani sasa roho yangu kwatu. Yaani akisema hata leo akisema mnaenda kuishi. Sina kikwazo.
Bibi. Hata si hajanioa mpaka nioe jamani, ndo tutaishi wote mimi na Chiko. Mara hii.
Pamoja na hayo na mimi nitakuwa peke yangu, lakini ukiondoka kwa kweli nitakuwa nasononeka. Ila isipokuwa jambo la muhimu ambalo ni kwamba lazima nitakukalisha kwanza, nikufunde mjukuu wangu, nikufundishe jinsi ya kuishi na mume. Hilo ndio la lazima, hilo.
Alafu bibi yangu anachotaka kufanya, yani kabla hata hajanioa hivi, nataka nimwambie hata akinioa tukae mtaa huu ili mimi nisiende mbali na wewe bibi yangu. Si unajua asubuhi tunafika kwako na kufanyia usafi, mimi ndo naenda kwangu. Kwa nini kwa bibi yangu uzalilike na mimi nipo? Wewe ndo ndugu wangu, wewe ndo shoga yangu. Wewe ndo ndugu wangu, wewe ndo shoga yangu.
Hilo limeisha.
Sikia mtu. Sasa mbona umenipa hela pungufu afu unaelewa kabisa ni kwamba mimi nafanya kazi gani? Shughuli ninayofanya mwenyewe unaelewa. Nelson unajiangalia mwenyewe ulivyo hivyo.
Hamna baby, sikia nikwambie kitu. Nimemwambia mume wangu nikamdanganya danganya ile anipe hizo pesa, lakini haikuwa muelewa, ndio akanipa hizo hizo. Kwa hiyo wewe shukuru na hizo 40,000, usijali, vizuri viko mbele, utapata vingi zaidi ya hivi.
Unajua nini mamtu? Yaani unajua kwa mimi nakuelewa afu ndio maana kuna mazingira yani unakostendia. Yaani sasa hivi ushaanza kunichukulia kama vile poa poa. Na ndio maana tunakuwa tofauti mimi na wewe. Sikia, yaani nimekuomba shilingi 60,000, 60,000 tu. Sio hela nyingi, 60,000 tu. Umekuja na 40,000, oh shika hii 40,000, nimeipokea. Mimi na pungufu nilikuwa nasema kabisa ni kazi sipokei. Ila nimeipokea kutoka na mwenyewe naona ile na chembe chembe za mapenzi kwako. Ndio maana yani lakini wewe mwenzangu hata hujali hilo mwanangu, naona kama vile yani
Tony, Acha kunifikiria hivyo tena, kila siku nakwambia acha haraka. Unasikia? Mimi mume wangu yani nimejaribu jinsi yote nione kama atanipa shilingi 60,000, imeshindikana. Kaamua kunipa hizo, lakini wewe sina wasiwasi, wewe chukua hizo. Mungu akijalia na zingine utapata.
Sikiliza. Umenipa 40,000, si ndio?
Ndio.
Nimekwambia na shida bei gani? 60,000, si ndio?
60,000.
Sasa mimi sifanyi chochote yani, kwa sababu hapa yenyewe bado akili yangu haiko sawa na shida na shilingi 20,000. Alafu mimi speed yangu mimi naona itakuwa kama ndio ile ile. Yaani utaona kama vile mimi nakufanya makusudi, lakini wewe ndio uhalisia. Mimi siwezi kufanya kitu chochote na wewe yani sasa hivi. Siko sawa yani.
Najua mama nauma.
Yaani niko kwenye matatizo, kwa hiyo ndio hivyo sasa, fanya upate hiyo shilingi 20,000. Si unaelewa mtu?
Najua Tony, na mama yako ni kama mama yangu mimi. Umeshasikia? Na ndio maana nimefanyia nguvu sana ili upate hizo hela. Kwanza unajua tu ni usiku wa jana na leo. Mtu tu kiharaka haraka 60,000 na hali yenyewe unaiona, unaonaje? Ushanisikia bibi yangu, nikwambie kitu. Kila siku nakwambia mvumilivu hula mbivu. Unasikia? Wewe vumilia.
Mi nimekuelewa mama mtu, lakini ndio hivyo basi, hata jioni fanya basi nipate 20,000.
Tony, sio jioni. Hela utaipata kesho asubuhi. Jioni naitwa wapi na jioni ndo naenda kumwomba. Eh?
Ah, wow. Habari.
Salamu.
Unajua leo nafurahi sana kukutana na dada mzuri kama wewe. Mrembo, mwenye shepu mashallah. Lakini mimi kuna kitu bado kinanitatiza, sielewi. Yaani kwa appearance yako uliyokuwa nayo, wewe sio wa kutoka na Tony. Kwa sababu Tony ni muuni muuni tu. Tony hana chochote cha kukupa. Ila labda mimi nikuhakikishie kitu kimoja. If you are taking decision to be with me, Msomali, Black America from Sobibo, I swear I give you true love. I give you all your needs. Please request my request.
Hivi umeshajiangalia? Umeona kabisa wewe unafaa kuwa na mimi? Yaani Msomali, katika siku umenikosea, umenivua nguo barabarani ni leo. Yaani sipendi, sipendi, sipendi na nyingine siku sitaki unirudie. Naumia sana. Mtu kama wewe kunambia ujinga kama huo. Alafu na kingine kitu, tafuta wajinga wenzako mnaolingana hadhi, mnaolingana kimo, akili, mawazo, muongee nao na sio mimi. Umesikia?
Sasa yani hapo ni kama vile unanikosea. Maanake jua mimi ni kijana, si ndio? Na damu bado inachangamka. Kwa hiyo mimi sioni makosa yangu, maana yake mimi hisia zangu zimenituma nikufuate wewe na nikwambie ukweli. Sasa unapokuwa unaniambia nakosa adabu, kwa mimi sio anisi. Mimi mwanaume nilijali. Na ukitaka kuamini hilo, wewe nikunjulie tu. Maanake mimi nakushauri, Tony hana chochote cha kukupa.
Una hadhi ya kuwa na mimi? Kama kuna siku umeniuzi, Msomali, umenikwaza, sasa nyingine siku unanisimamisha mimi, unaniongesha utapolo wako. Alafu kuhusu Tony, hayakuhusu maisha ya mimi na Tony. Kuanzia leo mtoe kwenye mdomo wako, tena usirudi kunifuatilia.
Basi kama nimekosea kusema hivyo basi nisamehe. Madada wa sasa hivi wanazingua sana. Watu wengine wanatafuta nafasi ya kuwa na mimi. Yaani hata kupiga tu story wanatamani. Sasa yeye anapata nafasi anaichezea.
Samahani bibi Aggy, lakini sio kwa ubaya. Mimi kuna ushauri nataka nikupatie, kwa sababu naona wazi wewe unahitaji mwangaza wa kimawazo. Nikitazama wazi kabisa naona moyo wako una utando wa maumivu na shida zilizopo hususani kwa ajili ya mapenzi.
Wazo nataka nikupe la ushauri wa wewe utoke hapo umfuate Ndewa Mafia, kwa sababu ukimfuata Ndewa kule alipo akaona kabisa Bibi Aggy umeweza kufika, ataamini wazi unampenda zaidi ya hivyo unavyofikiria wewe. Mimi hili nimeona kama limekaa vizuri.
Mapunda, wazo lako ni zuri, ila wewe unahisi Ndewa atanielewa kweli?
Mimi naamini Ndewa atakubali, kwa sababu ile wewe tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kumfata mtu ni heshima tosha na ishara tosha ya upendo wa dhati. Kwa hiyo Ndewa akikuona wewe umefika Mafia, ataamini wazi kwamba Bibi Aggy ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Hadi ameamua kunisumbukia, amepanda boti, haijulikani si umepanda faiba, ili mradi umeweza kumfikia, ataamini unampenda. Kwa hiyo nikushawishi ama nikushauri uende.
Mimi niseme mnafiki tu Mapunda. Yaani kuanzia nimekujua katika siku umeongea pointi na umenipa mwangaza mpya ni leo. Pia usijali, mimi nimepokea wazo lako na nimelielewa. Mimi nitaenda Mafia na nitarudi hapa na Ndewa, kwa sababu mimi naamini Ndewa hawezi kukataa. Hakuna kitu kikubwa ambacho mimi nimemkwaza useme labda ndo atanikasirikia milele. Hapana, anajua mimi ni binadamu na kuteleza kupo. Kwa hiyo Mapunda, mimi nikutoe tu hofu na pia nikupongeze kwa sababu umekuwa mfariji mkubwa sana kwangu. Asante sana.
Hilo ndo wazo zuri ambalo mimi nimekubali kukupatia na wewe umekubali kulipokea, kwa sababu unajua yule Ndewa ameishi sana na mama yake. Kwa hiyo mifumo aliyolelewa na mama yake ndio iliyompelekea Ndewa kuwa hivi. Unajua kwa sababu gani? Ndewa alikuwa anashindwa kuelezwa ukweli na mama yake kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume, sawa eh? Kwa hiyo mimi nilisimama kama baba. Ushaanza tena kutabasamu, ushafikiria tofauti na vile ambavyo mimi namaanisha. Sina maana hiyo. Maana yangu kwamba mimi nilisimama nafasi ya mwanaume kwa ajili ya kumwelekeza Ndewa, lakini Ndewa kwa sababu alishaharibika na misingi ile aliyolelewa na mama yake, ndio maana ikawa kidogo kuna mkanganyiko. Lakini nikwambie kitu kimoja, Ndewa ni mwanaume sahihi kwako, ambaye anaweza akaishi vizuri na wewe. Amini usiamini, nenda Mafia mama, utarudi hapa na Ndewa. Sisi wote tutaamini kwamba kweli Bibi Aggy unampenda, na Ndewa kule kama ninavyomjua atafunga kibwaya yule, ataonesha umahiri, ataonesha uhodari kwamba kuna chombo kimetoka Dar es Salaam kimekuja Mafia, kimenifuata mimi. Watoto wa Mafia hata kama walikuwa wamenenepa kwa ajili ya samaki, watakonda ghafla baada ya kukuona wewe. Bibi Aggy unaonekana wewe ni mnene, tena mnene kweli kweli. Mimi naona eh? Yaani kama ungelikuwa tuseme ni kuku, yule jogoo mkubwa mkubwa, wewe sasa usingekuwepo duniani. Watu wangekuwa wameshakutafakari wa kule supu.
Yaani Mapunda hujawahi kukosa nini?
Shoga yangu Sada, kwanza hongera. Alafu pia simamia penzi lako shoga yangu. Yaani usikubali kuliacha hivi hivi. Na kingine shoga yangu, mimi naona kama usimtegemee Mungu sana. Mimi naamini shoga yangu ukienda sehemu kupiga ndumba na vidawadawa kidogo, penzi ndo litadumu miaka 100.
Yaani mimi tena niende kwa mganga? Mungu wangu. Mama ila. Dada, usichokijua mapenzi ya kweli sio mpaka uende kwa mganga. Mapenzi ya kweli yanaamua Mwenyezi Mungu. Na mimi imani yangu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametukutanisha mimi na Bwana Chiko. Kwa hiyo tumependana wenyewe. Na unaweza ukaenda kwa mganga shoga yangu ndio ukaribu kila kitu. Mwisho wa picha bwana baada ya kuone mzuri na nyama nyama akaona kama paka vile mweusi katoa macho. Upo.
Ila hilo nalo neno shoga yangu. Penzi unalo na unatamba nalo. Na nitazidi kukuombea miaka buku penzi lako lidumu shoga yangu.
We, yani buku buku na buku. Shoga yangu sina waya, nimetulia mtoto mzuri. Upo dada, namwamini Allah.
Ila shoga yangu Sada chunga.
Hivi maneno hayo, oh, sio hivi, sije kalalamika baadaye ukakosa mwana na maji ya moto. Basi sawa, nikutakie kila la heri kwenye penzi jipya.
Jamani, nasikia joto. Nipepe. Penzi limenibana.
Bwana, tutaonana baadaye.
Nataka tuishi wote, unaitesa nafsi yangu, mwenzako nateseka, unaitesa nafsi yangu, natamani niwe nawe, unaitesa nafsi yangu, tuwe karibu wote, unaitesa nafsi yangu, ndo maana nakufuata, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu, unaitesa nafsi yangu.